Africans, pengine unawapa chachu gani kuelekea kinyang'anyiro cha kugombea?
Tunachukua ubingwa kwa sababu sasa hivi tunaongoza zaidi ya pointi 5. Tuna magoli takriban 50. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi tuko juu na pointi 5. Kwa hiyo anayekuja lazima atetemeke tetemeke. Sisi ndio tumeshaondoka. Tunaona leo tumeoa, jana tumefly, wiki nzima tunazungumziwa Yanga. Hadi dunia nzima inazungumzia Yanga. Kwa kushinda hadi kwa harusi vile vile tunazungumzia Yanga. Kwa hiyo sisi Yanga tunaona ni neema tu hii. Neema juu ya neema.
Mimi nilivyomwona Stephane Aziz Ki kwenye lineup ya Young Africans nilishangaa kidogo, maanake ni bwana harusi na leo tena kaperform. Wewe kama mshabiki wa Young Africans na Stephane Aziz Ki leo kucheza, ni mapenzi ya kiasi gani haya?
Ni mapenzi makubwa. Miaka 90 alikuwepo kuna mtu anaitwa Idi Moshi Bobani, ni kakake na Bobani Haruna Moshi. Alitoka kwenye harusi siku hiyo hiyo alioa, alitoka kwenye harusi tukaenda kucheza mechi na Simba akaitandika goli 2. Kwa hiyo hii sisi tumeirudia tu kwamba ukioa sio tatizo, ukioa ni jambo la neema. Ndio maana leo unamuona Azizi ameoa, ameletwa katika mpira na amecheza kwa kiwango kile kile tunachokitarajia. Na tumewaonesha watu sura zao wataziwekea wapi, maana kuna watu wengine walikuwa wanasema lile goma sio la Azizi, sio yule mke wa mtu fulani, yule mke. Leo sura zenu mtaziwekea wapi?
Na watu wakaenda mbali.
Acheni roho mbaya nyinyi.
Na watu wakaenda mbali wakasema kuwe kama alikamatiwa hivi kumpunguza makasi yake ya kuondoka Young Africans.
Unajua kwanza Azizi leo kacheza, kwanza nikwambie kitu. Mwanamke mzuri ukai saba. Yaani mwanamke ukioa mwanamke mzuri kukaa saba wewe mwependa. Saba anakaa mwanamke mwenyewe. 14 ukijumlisha saba zako anakaa yeye Hamisa Mobeto. Kaoa mwanamke mzuri namba 1 duniani.
Hamisa.
Hamisa Mobeto ni mwanamke namba 1 duniani. Mwache alinge, mwache alizike. Na mwanamke mzuri anafaa kuolewa na mchezaji wa Yanga tu peke yake. Wengine tutawapa kina Mwajuma Ndala ndefu basi. Lakini mwanamke yoyote mzuri ataolewa na mchezaji yoyote wa Yanga basi.
Watu wakastaajabu ile mahali milioni 30.
Milioni 30 ukimwaga ng'ombe hapa, mwenge nzima wanatambaa ng'ombe tu, mwenge mzima. Kwa sababu ng'ombe 30 ni wengi sana. Alafu upate ng'ombe wenyewe vichaa.
Ng'ombe.
Wataenea, upate ng'ombe vichafu wamwage hapa mwenge, wataenea mwenge nzima hii. Ng'ombe 30 ni ng'ombe wengi. Shehe, kuna watu wameshindwa kuoa na mbuzi wawili tu. Hao hao ndo wanapiga kelele Hamisa Hamisa.
Upande wa pili.
Upande wa pili wameshindwa kuoa hata mbuzi wawili hawawezi kuoa. Lakini yule mwamba kaoa ng'ombe 30 na mahali milioni 100. Sasa wewe ushtuki hizo mahali zake zote hizo. Sasa sisi tunasema kwamba Hamisa na Azizi ni story ya mjini. Sasa hivi hakuna Mange Kimambi, hakuna sijui Mbea nani. Sasa hivi Hamisa Azizi, Hamisa Azizi na Yanga basi.
Performance ya Young Africans leo, kocha mpya, mechi yake ya 4 hii, mechi tatu akishinda, mechi moja akitoa sare. Pengine unaona kuna vitu sasa vishaanza kuingia kwa wachezaji. Wewe kama shabiki wa Young Africans.
Vitu vingi vimeshaingia kwa sababu kocha unajua ni kocha mkubwa sana. Watu walikuwa wanamchukulia kwa masiara sana, lakini kwamba ni kocha mkubwa sana na ametuonesha vitu hapa. Juzi amepigwa mtu 6.
6.
Singida ni timu ngumu, imepiga goli 2, lakini haya ni mazoezi ya tarehe 8. Mpaka tarehe 8 tutakuwa tuko fiti zaidi. Tunaweza tukampiga mtu hata 7.
Tarehe 8.
Yes, of course.
Wamewaka wanasema
Lile tawi letu.
tawi lenu kama hili.
Simba tawi letu. Simba tawi letu. Huyu sisi tumemfunga magoli mengi kuliko Simba. Simba ndo tawi letu, tumelifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani. Kwa hiyo sisi tukija tunajikandamizia tu. Azizi anafunga goli 2, Pacome 2, tunamaliza.
Mna kabati lenu la magoli Msimbazi.
Yes, tuna kabati letu la magoli pale Msimbazi. Alafu kwamba Ally Kamwe kumbukeni ni msemaji aliyevaa medali nyingi kuliko msemaji yoyote yule katika nchi hii.
Sasa hivi tunaona mtandaoni wanafananisha kapo ya Aziz Ki na Mobeto kama Georgina na Cristiano Ronaldo
Ndio kwa sababu ni hata Georgina na Cristiano Ronaldo naona kama ina kidogo haina nguvu. Si nimfananishe nani? Hiyo ndio ina nguvu sana.
kwa wanasoka.
Kisoka sawa na Ronaldo sawa. Na itatamba zaidi. Na itatamba zaidi mwakani mtu atapowaletea mtoto ndio itatamba zaidi. Sasa hivi Majizo na Diamond wawe na heshima sasa hivi. Hata zile simu zao jana walipiga simu akapokea Azizi. Nani mi Diamond nataka nimsalimie nani? Sasa hivi simu wanapokea wapambe kwanza. Tumwache Hamisa kwanza katika ndoa yake atulie mpaka atapopata mtoto wetu mwingine. Unajua Magufuli alishawahi kusemaga kwamba tuchanganye damu ili tuje kupata timu ya taifa nzuri. Mimi naamini na Hamisa tumpongeze kwa sababu tumeshachanganya damu, tutakuja kupata kizazi cha mpira hapo baadaye. Tunachanganya damu ya Ivory Coast ujue, ya kinani Burkina Faso unajua. Tunachanganya damu za kina Burkina Faso. Kwa hiyo mtoto atayetoka kwa pale kwa huyu jamaa kwa Hamisa Mobeto na Mzinzi na Aziz Ki tutakuja kuwa bora zaidi.
Unafikiri nini kinafanya Yanga inakuwa so special sana kwenye msimu huu kulinganisha na timu zingine?
Yanga ulio ni timu bora. Unapoizungumzia Yanga, yani ina kila kitu, kuanzia kambi, kuanzia kila kitu Yanga, kuanzia mishahara, kuanzia kila kitu yani Yanga.
Yanga na wachezaji bora, wamesajili vizuri. Kwa hiyo Yanga mimi naweza kusema kwamba hakuna timu yoyote hapa inaweza kuingia. Yaani ni ubishi ubishi tu. Wengine wanapewa magoli ya ovyo ovyo. Unaona hati triki, Mungu amfichi mnafiki, angalia hati triki zimepatikana Yanga tu. Hati triki mbili. Hiyo ni kitu cha ajabu sana katika ligi nzima, hati triki zimetoka Yanga tu peke yake. Kwa hiyo hiyo ndio tuseme kwamba uspecial wa Yanga umeuona hapo.
Ndio, asante sana.
Asante sana, nashukuru.